Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Nimpende Nani ni ngoma ambayo ni pendwa sana kwa mzee mzima Diamond, ngoma ambayo aliimba baada ya kuona kwamba mahusiano kwa upande wake hajakaa fresh hata kidogo. Lakini baadaye akaja kuimba ngoma nyingine inaitwa Je Utanipenda. Ngoma hiyo aliimba baada ya kumpata Zari the Boss Lady. Na tuliona kwamba video queen kwenye video ile alikuwa ni Zari the Boss Lady. Hii ikiashiria kabisa kwamba ndiye ambaye alikuwa anaimbiwa kwenye ngoma ile kwamba je utanipenda kesho na kesho kutwa nikiwa sina chochote utanipenda, nikiwa sina mali, sina nyumba wala magari, niko kwenye hali mbaya, je utanipenda na kunivumilia? Na Zari the Boss Lady alijibu kwa kutikisa kichwa kwa kusema kwamba atakubali chochote kile ambacho kitatokea na atampenda kwa hali yote ile ambayo Diamond atakuwa nayo. Bwana, baada ya binti wa Diamond ambaye ni Tiffah kuweza kudhibitisha kwamba mama yake pamoja na mzee mzima Diamond ambaye ni baba yake kuna jambo ambalo linaendelea, tena jambo kubwa sana. Wamerudiana rasmi, ni kitu ambacho kila mmoja amefurahia sana sana, hata mashabiki wa mzee mzima Diamond pamoja na Zari the Boss Lady ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakiipenda kapo hii, wamefurahia sana kuona kwamba Zari pamoja na Diamond from now wako pamoja na wanazidi kuendesha penzi lao ambalo kwa muda mrefu wamekuwa pamoja, japokuwa wamekuwa na changamoto mbalimbali, na hiyo ni kawaida bwana kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hata kama ni ndoa kuna changamoto fulani ambazo mnakutana nazo, lakini baadaye inakuwa mnazoea na mwisho siku maisha mengine yanaendelea na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho kilimkuta Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Kuna jambo ambalo lilitokea kipindi cha nyuma ambapo Diamond alisema kwamba ni shetani mtu ambaye alimpitia akamsaliti Zari the Boss Lady kwa mtu ambaye tunamfahamu kama Hamisa Mobetto. Diamond aliimba nyimbo kadhaa kwa kujutia kitu ambacho alikifanya kipindi cha nyuma, ngoma kama Sikomi pamoja na Niache. Sikomi alizungumza na kusema kwamba yani amekuwa akimpenda sana Zari the Boss Lady, lakini hakomi kumuumiza kila siku, kitu ambacho kwa upande wake amekuwa akijutia sana. Lakini Niache ni ngoma ambayo amemwimbia mtu ambaye hataki kabisa kumuona. Anasema kwamba niache, hata ukiniona barabarani unisalimie au hata njia badilisha, tusionane kabisa kwa sababu umesababishia matatizo makubwa sana. Kwa hivyo baadhi ya ngoma nyingi sana za mzee mzima Diamond ambazo ameziimba miaka kadhaa iliyopita ni ngoma ambazo zilikuwa za mahusiano, ngoma za mapenzi ambazo kwa upande wake ni mambo ambayo alimkuta na kumtokea pia. Anasema kwamba yeye ngoma zake nyingi ambazo ni za mapenzi ni vitu vingi ambavyo vimewakuta watu wengi sana. Hata kwa upande wake pia amewahi kukumbana na changamoto hiyo kubwa ya mahusiano, kutulia na mtu mmoja au kuachwa na mtu ambaye alimpenda. Bwana, hii imeenda viral sana kwanza baada ya mtoto wa Diamond ambaye ni Tiffah, moja kati ya watoto maarufu sana East Africa, amekuwa akifanya vizuri sana katika swala la kujiposti kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba ni mtoto ambaye ni wa kipekee sana, mtoto wa star ambaye ni Diamond. Sasa ili uweze kupata story kiundani zaidi, kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ambayo imeandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kufanya hivyo, na hapo utakometisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media ambayo imekuwa ikiletea story mbalimbali ambazo zinajitokeza kila itwapo leo, na leo unaipokea hii ambayo ni ya moto moto kinoma noma. Bwana Diamond naye amezungumza jambo baada ya mtoto wake kuweza kuweka wazi kuhusiana na jambo ambalo amelishuhudia kwa macho yake. Unajua mara nyingi watoto ni malaika, hilo tunalifahamu. Ni watoto ambao hawafichi chochote kile ambacho wanakiona. Pia watoto wanaongea ukweli siku zote, kwamba mtoto akiongea jambo lifikirie kwa makini jambo hilo, huenda kwa 100% ni jambo la ukweli. Kwa hivyo kitu ambacho kimetokea baada ya Tiffah kuweza kuzungumza hivyo, Diamond hakukaa kimya, akaamua tu naye kuweka wazi bwana. Anasema mapenzi ni kikohozi bwana, hata kama ukificheje, mwisho siku utakohoa tu na watu watajua kwamba unakohoa. Kwa hivyo Diamond naye aliweza kuposti ile klipu ya Tiffah alivyokuwa anazungumza kuhusiana na yeye. Aliposti kwenye IG yake, kwenye Insta story, akazungumza baadhi ya maneno, na anapenda sana kumuita mtoto wake kwamba ni moyo wake. Anampenda sana mtoto wake pekee ambaye ni wa kwanza aliweza kuzaa na bibi Zari the Boss Lady. Hicho kitu ambacho Diamond amekifanya kinaonyesha ni kweli tayari amerudiana yeye na Zari the Boss Lady, na ni kitu ambacho kila mmoja Amefurahia kile kinomanoma. Kwanza baada ya kuona klipu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Tiffah akimwombea baba yake mema katika maisha yake, lakini pia katika kazi zake ambazo anazifanya kama mtoto. Kitu ambacho amekifanya ni kitu ambacho kimefurahisha watu wale wengi sana, na wengi kusema kwamba huyu Tiffah ni kichwa kinomanoma, yani ana akili kubwa kinomanoma, kwa sababu vitu ambavyo anavifanya ni vitu ambavyo wanafanya watu wakubwa. Kwa hivyo inaonekana Tiffah ana upeo mkubwa sana wa akili na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja amefurahia sana kuona kwamba Tiffah anamwombea baba yake, lakini pia kikubwa zaidi ni pale ambapo alipoweza kusema kwamba baba pamoja na mama wako in love, wako kwenye mapenzi mazito sana, huba ambalo limejaa, huba ambalo halina kipimo bwana. Bwana, hii imeenda viral viral kinomanoma tena baada ya Diamond naye kuiposti kwenye IG yake, kwenye Insta story, imeonyesha msisitizo mkubwa sana kwamba ni kweli kitu ambacho kinazungumziwa na kitu ambacho amekizungumza mtoto mdogo ambaye ni Tiffah, ni kweli kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady from now wameweka wazi, yani kuanzia sasa ameweka wazi kwamba wako katika mahusiano ya kimapenzi, na ndio maana hata tumeshuhudia kwa Zari the Boss Lady hakuweza kumpost yule mshikaji wake na amefuta baadhi ya picha mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, ikionekana kwamba wameachana. Ndio maana hata Zari the Boss Lady juzi kati aliweza kuposti kwenye IG yake picha yake moja na kuandika kwamba ni kweli kwamba alikuwa anampenda sana, lakini hana budi kumwacha aende kwa sababu hamna kitu ambacho amekuwa akimsaidia katika maisha yake, hana ushauri, hana kitu ambacho nakifanya ili Zari the Boss Lady ajivunie kwamba hapa niko na mtu ambaye ananipenda. Inaonekana kwamba mshikaji alikuwa kidogo wadhifa, wanasema wadhifa ulikuwa sio ule mnene, kwa hivyo ulimfanya Zari the Boss Lady kuona kwamba kama wadhifa wenyewe ni mdogo, alafu pia hata ushauri mzuri huna wa kunipa ili tuendeleze na maisha, hamna haja ya kuwa na wewe tena. Ni kitu ambacho wengi walikifikiria baada ya kuonekana kwamba wameachana Zari pamoja na yule mpenzi wake ambaye kwa upande wake alikuwa anamuita Kimbae. Kwa hivyo issue kubwa ndio hiyo ambayo imekuwa ikizungumziwa kunako mitandao ya kijamii, na baada ya Diamond kuweza kuweka wazi pia kwenye IG yake baada ya kuweka ile Insta story video aliweza kuweka kwenye IG yake ilionyesha watu kweli kwamba ni kweli yeye na Zari the Boss Lady tayari wamerudiana na wanapendana sana. Ni kitu ambacho kila mmoja amefurahia sana tena sana. Kingine ambacho kimefurahisha watu wengi ni baada ya watoto wa Zari the Boss Lady kumtakia bibi yao ambaye ni Bi Sandra happy birthday yenye baraka tele, baada ya kuweza kuposti clip mbalimbali kwenye Insta story zao, Tiffah pamoja na Nillan wote wakimtakia bibi yao siku njema ya kuzaliwa, siku yenye baraka tele. Ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2021, ambapo siku hiyo pia inafanana na siku ya Tanasha Donna kutoka pale nchini Kenya. Tarehe 7 mwezi wa 7 ndipo alipozaliwa huyo Tanasha Donna, na ni siku ambazo zinaendana kabisa na Bi Sandra. Lakini pia kingine ambacho kinashangaza wengi kuhusiana na Tanasha ni kuhusiana na hizi siku za kuzaliwa. Mtoto wake pamoja na DiamondPlatnumz siku zao za kuzaliwa ni moja. Lakini Tanasha Donna pamoja na mama mkwe wake ambaye ni Bi Sandra siku zao zinafanana. Kila mmoja amekuwa akijiuliza maswali mengi sana. Sio kwamba kuna kitu ambacho kiko sawa hapa, kwamba kuna kitu kimefosiwa hivi ili kiweze kuwa, lakini sio story ambayo siku ya leo imetuleta. Story kubwa ni kuhusiana na mahaba mazito ambayo anayo Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Bwana, story hii umeipata kupitia Zedee Media. Kwamba bado hujasubscribe channel, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe, na kisha turn on notification baada ya kuweza kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.